Najua hakuna binadamu anayefurahia kushindwa hata siku moja katika maisha yake. Sisi sote sala yetu kubwa ni mafanikio. Tunamwomba Mungu tufanikiwe katika mambo mbalimbali. Tufanikiwe katika kazi tunazozifanya, tufanikiwe katika masomo, tufanikiwe pale tunapokuwa wagonjwa basi tupate kupona mapema. Lakini nini leo jibu la mafanikio yako? Ndugu yangu, nataka kukwambia tu, siku zote katika mafanikio tunamtanguliza Mungu, lakini katika hayo yote lazima tuwe na subira. Lazima tuwe na subira katika yale tunayoyaomba, hususan mafanikio yetu. Na tunaamini kuwa Mungu ndio mpaji wa kila kitu. Mungu ndio anayetupatia kila tunayomuomba. Familia nzuri tunapata kutoka kwa Mungu ni mafanikio katika maisha yetu. Kufaulu katika masomo ni mafanikio katika maisha yetu. Lakini kitu ninachopenda leo kukuhimiza na kukusisitiza ni kuwa na moyo wa subira. Siku zote mambo mazuri hayahitaji haraka. Mambo mazuri yanahitaji muda. Katika maisha yetu tuige mfano wa Mungu mwenyewe. Tunajua kwamba alikuwa na uwezo wa kuumba vitu vyote hata kwa sekunde moja tu na yote yakawezekana. Lakini tunatazama hata katika hiyo safari ya uumbaji, wale kwenye Biblia Takatifu, kile kitabu cha Mwanzo, tunaona Mungu mwenyewe aliumba kwa muda wa siku 6, lakini yeye ni mwenyezi na angeweza hata kuumba kwa sekunde. Lakini pia turudi tuangalie maisha yetu sisi wenyewe binadamu. Hatukui kwa muda wa sekunde kama uyoga, hapana. Tunaanza hatua kwa hatua, mbegu ya uzazi, kijusi, mpaka tunakuja kufikia ile hatua ya uzee. Sio tu hivyo, tuangalie ndege. Ndege linaanza kuwa yai, hatua hatua, mpaka anakuja kuwa ndege kamili. Vile vile matunda tunayojipatia kutoka kwenye mimea mbalimbali yanaanza kuwa mbegu mpaka kufikia hiyo hali. Na mimi pia leo nakwambia usikate tamaa katika maisha yako. Najua kuwa unapitia mambo magumu. Najua hakuna binadamu anayefurahia kushindwa hata siku moja katika maisha yake. Sisi sote sala yetu kubwa ni mafanikio. Tunamwomba Mungu tufanikiwe katika mambo mbalimbali. Tufanikiwe katika kazi tunazozifanya, tufanikiwe katika masomo, tufanikiwe pale tunapokuwa wagonjwa basi tupate kupona mapema. Lakini nini leo jibu la mafanikio yako? Ndugu yangu, nataka kukwambia tu.